Okay, ni wakati mwingine tena tuweze kukutana kwenye kusoma na kuandika. Lengo la kufundisha kipindi hiki ni kutaka ujue kuumba herufi, ujue kuzitamka herufi, ujue kuunda maneno kwa kutumia hizo herufi. Herufi ambazo zinakuwa ni zimeambatana na consonant pamoja na irabu. Kwa hiyo sasa leo tunaenda kujifunza herufi ta na herufi va. Herufi ta na herufi va. Karibu sana tuweze kujifunza. Nitaenda kuandika kwa taratibu ili hata unaojifunza kuandika uweze kujua jinsi ya kuandika ta, uweze kujua jinsi ya kuandika va. Na maandiko yako mzuri kabisa. Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Paul Mgaya. Hii ni channel ya Jifunze Leo. Subscribe hapo chini uweze kupokea video zetu zaidi na zaidi. Twende. Tunaanza na kuandika kwanza ta. Ta unanyonga kabisa vizuri hapa hivi. Ta. Ta. Nakuja te, inakuja ti, inakuja to, inakuja tu. Ta, te, ti, to, tu. Tuje va. Va inaandikwa hivi. Va ndogo hiyo. Va. Va. Kuja napeleka hapa, napindisha kidogo. Ve, vi, vo, vu. Va, ve, vi, vo, vu. Hizi ni herufi zetu tunataka kujifunza siku ya leo. Ta, te, ti, to, tu na va, ve, vi, vo, vu. Kwenye hizi herufi tunaweza tukaunda maneno. Mfano, tunaweza tukapata neno viatu, viatu au viti, viti. Kuna hili neno hapa vi, alafu pamoja na nini? Na ti, tunapata viti. Yaani tunachukua vi unaongeza na ti, unapata viti, viti. Halafu unaweza ukaunganisha neno vi na tu hapa katikati ukaweka a, v, v a tu a. Okay? Aha, tunakuja tunapata v jumlisha a jumlisha tu, tunapata viatu, viatu, viatu. Hivi unaweza ukatengeneza maneno mengi sana. Okay? Unaweza ukaunda neno vuta, vuta. Vu hii hapa pamoja na ta hii hapa. Unaweza ukaunda neno vitoto, vitoto. Okay? Vi Ongeza ti, ongeza to, ongeza to, unapata vitoto. Vitoto. Hasa ili uelewe vizuri, ngoja tukucholee viti. Kiti hiki hapa ni kiti. Kiti cha kwanza, kwa sababu ni viti, kwa lazima viwe viti. Okay, hivi ni viti. Ndivyo vingapi? Viwili. Viti. Tuchore viatu. Kiatu chetu cha kwanza hiki hapo. Kiatu chetu cha pili hiki hapo. Viatu ndio hivi hapa. Okay, usikose subscribe hii channel tuweze kukutana wakati mwingine. Kwa majina naitwa Paul Mgaya. Basi niseme asante, kwa heri.